Pweza wa Ajabu ni stori iliyoandaliwa na Chuichui anayepatikana kwa WhatsApp namba 0745 92 02 20 na kusimuliwa nami msimuliaji wako Chuichui vile vile. Sehemu ya kwanza. Karibu. Ilikuwa ni safari ya kuelekea katika kisiwa kimoja chenye kila aina ya burudani wakati wa sikukuu. Asubuhi na mapema, nahodha aliendelea kupokea nauli kutoka kwa wasafiri wake kabla hawajaianza safari. Safari ilianza bahari ikiwa shwari. Walipofika mbali kidogo, ghafla ilitokea dhoruba iliyosababisha hofu kubwa. Baadhi ya abiria walitapika kutokana na mtikisiko wa chombo walichokuwa wanasafiria. Hata chupa kadhaa za vinywaji walivyobeba ziliruka na kutumbukia baharini ambako kulikuwa na papa wengi wakubwa na wenye njaa kali. Hali iliporudi kuwa shwari, huku nahodha akiweka mambo sawa, mwanamke mmoja mzuri sana alionekana kuwa na hofu zaidi, na kwa kuwa alihisi njaa, alitoa baga kwenye mfuko wake ili ale. Mwanamke huyu aliitwa Oluchi. Lakini kabla hajaanza kula, katika hali ya kushangaza, abiria mmoja mwanaume mwenye tabia ya ubabe aliinuka na kunyang'anya kinguvu ile baga mikononi mwa Oluchi. Kitendo kile kilimkasirisha sana Oluchi, na kwa kuwa alipitia mafunzo ya mapigano, basi alimpiga pigo moja kwa ustadi mpaka ile baga ikaanguka chini. Nahodha pamoja na abiria wengine walibaki wanamshangaa Oluchi. Yule abiria mkorofi alijisikia vibaya mara baada ya kupigwa na mwanamke tena mbele ya watu. Kwa hasira naye aliamua kujibu mashambulizi. Ugomvi ukawa mkubwa na wote wakadondokea majini. Wakiwa ndani ya maji, Oluchi aliendelea kumpiga yule abiria kwa hasira kali zaidi. Kwa mshtuko na hofu kubwa, walianza kupiga kelele za kuomba msaada mara baada ya kuwaona papa wakubwa wakija kuwageuza kitoweo. Abiria wote walianza kuhangaika jinsi ya kuwasaidia wenzao waliozama majini. Walitetemeka zaidi baada ya kumwona papa mmoja mkubwa ameruka juu na damu nyingi ikimtoka mdomoni. Hapo waliamini wenzao wameshaliwa na yule papa. Na tazama, mbele yao alitokea mwanamke samaki mtu aliyevalia mavazi ya kifalme akiwa ameshika upanga mkubwa mkononi mwake. Akawaambia yeye ndiye aliyewaokoa Oluchi pamoja na mwenzake. Pia akawaambia wabadili uelekeo, wasielekee kusini, kuna hatari kubwa, waelekee kaskazini. Lakini nahodha alihisi wamevamiwa na viumbe vya ajabu. Haraka akachukua uamuzi wa kumpiga risasi yule samaki mtu. Oluchi alijaribu kumzuia nahodha asimpige risasi, lakini alishachelewa. Risasi ilimpata yule samaki mkono wa kulia. Waliondoka kuelekea upande walioambiwa wasiende, huku nyuma amemwacha yule samaki ameshikilia jeraha lake kuzuia damu isitoke. Kwa unyonge sana alijaribu kufikiria ni nini kosa lake, hakupata majibu. Itaendelea.